Naona karafuu ndo kave.
Mpaka mzee Saidi.
Kwani Karafuu nimeiona sana.
Umeiona karafuu hiyo? Umeiona ilivyoongoka? Sasa ninachotaka sasa hivi hakuna kulima mpunga, hakuna kulima muhogo, hakuna kwenda kwenye mabungo.
Kwani?
Ehe, tuzishughulikie karafuu kwa wakati mwafaka.
Ah, hilo kweli mume wangu.
Kwa sababu karafuu kiachia kiharibika, hatutokula hasara sisi tu, kwa sababu karafuu ni zao kuu la uchumi wa taifa.
Kweli mume wangu. Lakini pia hivyo, wewe mwenye hebu utizame ule mkarafuu uone huruma. Chini umejaa vichaka. Inabidi tutafute vibarua.
Vibarua wangu wa mwaka jana ndo wale wale, isipokuwa nitaongeza zaidi.
Halafu si unaona ulivyokaa nini mkarafuu ulivyoongoka? Au vibarua wako utakaowachumisha wasije wakakaa juu kule, kaya mtu yuko huko analazimisha avute, wakaangusha chini ite wakaja kachambulia chini, mkarafuu utakufa. Na wale wanovingoe wale pia uwe makini na ukweli kwa tizama, kwa sababu mtu anavuta koli na katika mkarafuu na kufa.
Mimi mara nyingi ninapochumisha karafuu siwi kama kina mzee Saidi na mzee Juma. Mimi nikichumisha karafuu na mimi mwenyewe shoti niwemo kwenye shamba. Maanake kama mtu anavoringa kwenye ofisi yake na mimi huringa kwenye mashamba yangu. Nihakikishe kwamba mkarafuu unachumwa bila kukatwa matawi kwa kukataa hayo haya.
Haya.
Haya. Na majamvi yanauzwa wapi?
Majamvi tukanunue ZSTC yanauzwa rahisi kwa sababu wanakuwa wanapunguza. Msimu huu wa karafuu.
Wale lazima wafanye hivyo kwa sababu wale wanatusaidia sisi wakulima.
Kweli.
Sasa basi twende zetu. Huu mwitu wote huu. Itabidi tufike.
Saa hizi.
Alafu nyie baba yenu anakutumeni mkanifungie ng'ombe kwenye mikarafuu yangu ile midogo. Eh? Mikarafuu mmepanda chungu zima mnakwenda kuifungia ng'ombe, si uhasidi kitu gani? Eh. Nitaonana naye mimi basi baba yenu.
Kwa ZSTC.
Hizi kilo 100. 100 natoa kilo 2 za gunia. Kwa napata kilo 98 safi.
Kule umekwenda toa kilo 1.
Badani.
Na hizi mbili unatoa tena
mbili.
Haya.
Tumekubaliana?
Shakubali.
Inshallah.
Naweza nikanywa kwa nje. Mimi nishazoea nikae. Asante mama. Yeah.
Gunia ngapi?
Mweke mbili. Mbili, mweke mbili.
Moja.
Mbili kambili.
Aweka mbili.
Mama tulia. Akiondoka huyu iko wewe.
Maalim, hizi kilo 94.
Sawa.
Toa uzito wa bardani kilo 2. Uzito sikuone.
Unanionea kidogo hapa. Unionee?
Ndio sheria ya serikali inasema kila gunia lina uzito wa kilo 1. Sasa na kilo 92.
Sasa kama ni hivyo basi lipimwe ile gunia nione.
Si tatizo hilo hapa. Chuku zilete gunia. Ah, njoo tazama. Mwanzo.
Kama unaanza kulipima ile gunia.
Hapo nimeridhika.
Asante sana shehe.
Asante.
Njoo mwingine. Mama.
Pesa.
Mama, umeandika karafuu zako pishi 3. Lakini na uzito wa pishi 2. Sasa na kilo 3.
Lakini nilipozipima nyumbani ni pishi tatu, itakuwaje uniambia pishi mbili?
Mama, umepima vizuri nyumbani?
Ndiyo, nimezipima mwenyewe kwa akili yangu ni pishi tatu.
Wacha tuzipime kwa pishi. Lete pishi.
Haiwezekani, mimi nasikia tu kama mnaibia watu.
Wacha tulia, wacha karafuu tuzipime. Wacha
Mama, pishi ukishindilia huwa ndio kilo 1.5.
na nusu.
Usipoishindilia ina maana huwa lazima itakuwa hafi.
Kwa hivyo kate cheti chengine mama. Awemo.
Biabia.
Be
Umelala?
macho.
Ah. Naona kimya.
Nipo mshambua mboga.
Ah.
Haya, habari za huko?
Ah. Mke wangu, habari zako mbaya.
Mbaya vipi tena?
Ah. Mke wangu,
Eh?
mara hii ZSTC wamenifanya kitendo kizito.
Kama kipi?
Maana bora msingekwenda nikashughulikia ng'ombe. Basi.
Haya, kwa nini?
Weye mke wangu, unajua nilipoondoka hapa mimi nimeondoka za karafuu.
Haya.
Eh?
Ehe.
Nikenda kule gunia zangu zikapimwa uzito.
Haya.
Nikaambiwa zile kupimwa zile karafuu. Basi nimeambiwa nimekatwa pesa za gunia kilo 1.
Eh.
Gunia tatu zina kilo ngapi? Na gunia hizi tatu.
Tatu. Kilo 3 hizo.
Eh?
Kilo 3 hizo.
Si dhuluma hiyo?
Zulma.
Eh?
Zulma.
Alafu isitoshe sasa, hapa nilizipima karafuu kwa pishi, na pishi moja ninavyojua mimi kilo 1.5.
Ndio.
Basi zile nilivyokwenda yale malipo ya karafuu zile zilizopimwa mwenyewe nilizopima kwangu, malipo yake pia sikuyajua, sikuridhika nayo vile vile.
Ndio. Haya, sasa tutafanya nini?
La kufanya nalijua mie, mke wangu, la kufanya nalijua kama bunju kitoweo na watatolea.
Ha? Lipi? Lakini mume wangu malalamiko hayo yapo.
Na jirani yetu hapo juzi alikwenda hivyo hivyo akaenda kauza karafuu. Alipokuja alalamika kama jambo gani? Sote na alikatwa hivyo hivyo kama alivyokatwa wewe.
Karafuu nachukua kesho kutwa napeleka.
Ehe.
Nazichekechua.
Haya.
Makonyo tele tunayo.
Haya, haya.
Karafuu tele tunazo.
Utafanya nini sasa wewe?
Natia karafuu nachanganya na unga makonyo.
Haya, alafu.
Nazikorogea na nazifanya wingi kisha natia na yale makonyo. Natia takataka zile napachika juu, natia tena nyingine. Zilopasi uzuri, maana wale hawatizami.
Ah.
Hati mkono mle.
Haya.
Sasa hapo ndo maana natafuta nini? Uzito wa lile pesa zangu alizonkata. Hivyo kweli mkangu lile gunia linafika hata kilo lile.
Halifiki. Halifiki ile.
Nusu kilo linafika lile, robo linafika lile.
Halifiki. Robo lafika lakini
Basi dhuluma hiyo. Na mara hii nitaonesha.
sasa nenda kabisa zangu ulizoniahidi.
Haya mambo. Wewe kwanza hiyo hali nilokuzungumzia umesikia?
Mambo gani?
Kwanza ngoja nataka nikwambie kitu.
Wewe nipe pesa zangu. Kwa sababu wewe ukishapata pesa ndivyo ulivyobadilika.
Ngoja kwanza, hebu kwanza sija. Mke wangu msikilize, kwa nini nimekusudia nini?
Haya.
Ito, na wewe upate chako.
Nasema unipe pesa zangu. Nitakwambia pesa zangu sikubali leo. Pesa zangu nipe.
Ah, siku yako sikiliza.
Pesa zangu nipe, nasema pesa zangu nipe.
Sikiliza siku yangu. Sikiliza sitaki, sina, sitoi.
Pesa usitoe. Usitoe pesa, usitoe.
Hebu mimi unataka uniumizishe?
Kazi yako matata tu, toka na pesa basi.
Sitoi, sitoi.
Ah, nenda huko.
Haya.
Haya. Ah. Ah, halikuniki. Halikuniki kweli hili.
Shoga za hapa.
Salama zinakotoka.
Nzuri tu, eh? Naona huko unaendelea na kazi.
Ah, mwenzangu hapa leo nafuga uvivu. Maana hapa akitokea huyo bwana sijui atanambia vipi. Maana kanambia sasa hivi msimu huu tusilime muhogo, tusivune mpunga wala tusichume mabungo. Tushughulikie zao la karafuu tu. Lakini leo nikasema nasuka hichi kikoba angalau tutilie chochote.
Ndio mambo. Ndio kazi. Nikupe mkasa ulionikuta jana.
Haya.
Si nilikuwa na vikarafu vyangu nyumbani.
Eh.
Nikaambia wanangu wazipime ili nikaziuze.
Mm.
Wakanidanganya wakaniambia pishi tatu. Na cheti nikakikata cha pishi tatu.
Hmm.
Kufika kule zipimwa pishi mbili.
Eh.
Uso mdogo.
Lazima uwe uso mdogo, manake pale watu chungu nzima. Lakini matatizo haya tunajitakia sio wenyewe, kwa sababu mtu atakuwa anamtuma mtoto, nenda kantilie karafuu, anatia tu, ile mtoto hajui anapima. Pengine wewe unaenda kule unasema hizi pishi mbili, kumbe pengine pishi moja pengine unasema hizi pishi tatu, ukifika pale pishi moja, lakini mwenyewe nenda kule unazishindilia vizuri, ukienda ukiuza kule kidogo, hata ukiambwa nini kidogo roho yako inakuwa safi, lakini kama unaonekana kama mwizi. Bora mtu ashughulikie mwenyewe, mazali ushaamua nataka nikauze hichi kitu, nenda mwenyewe ukajaza. Ukitoka pale unatoka kwa uhakika, maana ukifika kama kule ndo hali kama hiyo hapo, unaona haya watu tele, unaonekana kama mwizi kweli.
Ni kweli shoga yangu.
Karibu, sisi tunafanya uvivu hapa.
Haya, na sisi tutapata hivyo vikoba.
Ah, huachi.
Na mimi nikuletee wangu nisukie.
Wewe ndio unaona hiti hapa, sijui siku ngapi leo inafika mwezi hapa sijaushika.
Uache na wewe.
Tu unajua tena sasa hivi.
Haya, sina la kukalia mwenzangu. Bora nikuache tu.
Haya, karibu.
Na shughuli nyingine huko nyumbani narudi kuangalia mgonjwa hapo jirani.
Haya, karibu.
Kwa hiyo tutakuja kuonana.
Haya, nashukuru.
Haya.
Haya.
Naunga makonyo nikipata na matendo mangapi mangapi antitia humu mambo yanakwenda uzuri.
Hanini?
Wewe huya juu ya tia huko.
Wewe jua ina.
Naunga huo ndio maana huu pia nauchanganya pamoja na makonyo haya, kisha kanyaga na haya natia kidogo na natia hapo, nafunga fresh, napima, natulia tu.
Naona kama tafuta tabu we.
Tabu yani.
Watafuta matatizo.
Yani
Hiyo ikienda ikifika miminwa hizo, watizamwa.
mimi sichukui naunga nachukua gunia eh.
Watafuta matatizo. Wewe mtu umeona kama mkaidi we. Katika yule mtu una cheo hata cha ukaidi.
Tena hii leo nakwenda nayo.
Maana saa hizi usende. Saa hizi usende.
Kwani
Saa hizi saa time ishakuwa kubwa hizo tena.
Usikia wale wana sheria yao.
Sikiliza sheria yenu.
Asubuhi saa 1:30 kuingia kazini, saa 9:30 watoka kazini.
Wao wanatusubiri sisi. Mie ndo mkulima, wao wale wafanya kazi tu wanalipwa na serikali. Ushasikia? Hiyo ZSTC inawalipa. Kwa hiyo we mimi nimekwenda saa 10, 11, 12 wansubiri. Mimi ndo nina mali hii, sio wao ndio 9:30, haiwezekani.
Kuna wengine washakuja zaidi ya hapo.
Sikiliza mkangu, mimi hii leo sitokwenda, nitakuja kwenda hiyo kesho, lakini leo hata viongozi mpaka nijue kwa nini waondoke saa 9. Kwa nini?
Viongozi hawakusikiliza mambo kama hayo. Maana viongozi ale kiongozi sawa, si hataki mambo ya fitna. Wasikie hivyo, hawataki mambo ya fitna, wala sije kwenda mume wangu.
Basi nitakwenda hiyo kesho.
Asante.
Bi Mafunda! Bi Mafunda! Bi Mafunda!
Naam.
Haya, uwanja wote hapa mtaani natizama sizioni karafuu. Karafuu umezianikia wapi?
Karafuu nimeenda kuzianika barabarani.
He? Haya makubwa. Karafuu umezianika wapi?
Nimeenda kuzianika barabarani kwa sababu kule mume wangu kuna naona kwanza uwanja mpana. Na isitoshe jua la juu na mvuke wa chini. Nakoka siku moja tu.
Karafuu enzi na enzi sisi tunaanika kwenye majamvi na sio barabarani, kwa sababu hili karafuu ni zao kuu la uchumi wa taifa. Ushafahamu? Halafu isitoshe tunauza nchi za kigeni sisi. Sasa na hawa wageni kucha kutwa anapita uma barabarani, karafuu inaingia mavumbi, karafuu inaingia makokoto. Halafu na hata wenyewe wageni wakituona sisi wa karafuu tumezianika barabarani, wanaona kwamba sisi kama wenda azimu, kwa sababu wao huko kwao wanazitukuza. Sisi wenyewe kwa nini tusizitukuze?
Mbona kina Biamu, kina Bi Mwajuma wote wananikoko huko barabarani.
Mimi sitaki kina Biamu na kina Bi Mwajuma. Hao ndio wanakwenda kugombana vituoni huko. Karafuu zao zinakuwa wanategemea wao wapate grade ya kwanza, wanapata grade ya pili. Wanaona kama wanaonewa kutokana na uhambu wao kama huu unaofanya wewe. Nataka sasa hivi ukaziondoshe. Na haya yote huu uvivu wako. Maana wewe unataka ukae tu ndani ututumke basi, kufanya kazi hutaki. Mimi natoka mwituni kwa kugombana na wachumaji karafuu, wasikate mikarafuu wala kupogoa matawi. Wewe unataka ukae tu. Nataka sasa hivi ukaziondoshe. Mimi sitaki masihara kabisa kwa karafuu.
Sawa mume wangu.
Karafuu ni zao kuu la uchumi wa taifa letu. Sasa kwa nini mnafanya kama hivyo? Mimi naringa, mali zangu zote mimi naringa kwa sababu ya karafuu. Sitaki upumbavu na ukaziondoshe.
Sawa mume wangu.
Ala.
Hiyo ndio. Bado moja.
Ingine ipi mtahiku niki? Hii hapa.
Hiyo sio. Hiyo mwacha chupa hiyo sio. Wewe mchukuzi wangu ndio wewe bwana. Hizo ndio ya wewe. Chukulie. Hebu hiyo. Ewa.
Ah, tajiri kidogo. Mali.
Hebu nipe chochote. Nilikupa wewe vida yako. Fanya tena nipimie. Nipe grade yangu.
Mzee wangu, kwanza karafuu zako zidondoe, zina makonyo. Kwa hivyo hizi karafuu hizi tutakupa grade ya pili. Wakati kama umezitia unga wa makonyo, umesaga unga umetia kwenye karafuu zako. Kwa hivyo hizi tutakupa grade ya pili.
Unipe grade ya pili karafuu hizi?
Hizo hapo tutakupa grade ya pili kwa sababu hizi makonyo ya kusaga. Kwa hivyo
Haya bwana, fanyeni mnavyotaka.
kutokana na kwamba karafuu yako umeighushi, kwa hivyo tutakupa grade ya pili.
Sikiliza bwana, sikiliza.
Kisha chafu ndio kwanza hujadondoa, angalia mataka tele. Mataka mengine ya biskuti, mengine ya kamba, kamba hizi za kamba zote tutabidi tudondolee. Iwe safi, lakini ukatoka ushatudondolea. Kwa vile umezifoji tutakupa grade ya pili. Kisha uchunge. Kwa hivyo hizi kudondoa haya dondoleka, yamekuwa hayadondoleki, uchunge. Kama haya si haya tuwezi kununua haya, tutakupa grade ya pili. Ukitilia haya si ya unga ambao basi tutakutilia grade ya pili.
Zina uchafu gani hivi zilivyo, zina uchafu gani?
Zina uchafu, angalia makonyo yote, makonyo yamo juu juu, makonyo ya kusaga pia unayo haya, kwa hivyo umetuushia karafuu.
Sasa we kweli we toka kufahamu karafuu, karafuu gani inozaliwa sio na makonyo?
Sio makonyo hapa.
Karafuu gani huko inakota inatolewa na makonyo na kwenda kama unachambua.
Ndio, lakini sasa
Mnataka ni dhulumu lakini haya.
sio kukudhulumu, sisi tutazichunga karafuu zako na uone makonyo ambayo yalioingizwa kwenye karafuu zako. Mzee wangu, unaona ile karafuu yako? Kwa hivyo unaona makonyo ya kusaga yale unayoona? Ya pili mzee wangu. Sio uone? Kwa hivyo yale ndio yanakusababisha kwamba kupata grade ya pili karafuu yako kwa vile umeighushi. Kwa hivyo pale ndio inakusababisha, na ulisema wewe hamna kitu, angalia kitu kile.
Na walisema hamna kitu.
Unaona unga wa makonyo ule?
Bado mtanipata.
Chungwa hii angalia iko safi, haina unga wa makonyo wala ni, lakini tayari umeshafujua, kwa hivyo tayari tutakupa grade ya pili. Kwa hivyo hii tutakupa grade ya pili mzee wangu.
Ni wachukuzi nalipeni.
Wachukuzi utajua nao wewe, lakini sisi hii tutakupa grade ya pili mzee wangu, karafuu yako vile imefojua imetoa unga wa makonyo.
Ni fanyeni mnavyotaka tu, fanyeni mnavyotaka.
Haya. Haya.
Ndio riziki yangu, nipeni hivyo hivyo.
Mpe cheti. Kilo 44. Natoa bardani kilo 1 gunia. Sawa sawa na kilo 43 safi.
Sawa.
Tumekubaliana eh?
Sawa.
Haya. Mwingine.
Salamu alaykum. Sawa.
Halikuniki. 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 Eh bwana we.
Hey, hey. Eh bwana sikiliza.
Malipo bwana, tushafanya kazi bwana, tulipane bwana.
Nimehumiwa we, hali ndio umeiona.
Hali kama ipi?
Karafuu zile zilivyotokezea matokeo. Imekwenda
Ah, mimi hayo siyajui bwana. Hiki bwana, nilipe bwana. Nishakufanyia kazi, nishabeba mzigo, nishakusaidia kuchambua. Sasa kwa nini unikimbie bwana?
utanipata nyumbani nje nini?
Ah, eh bwana, tusichezeane bwana. Hapa hii ndio kazi yangu.
Oha, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi watu wazima, mbona mnakaa mnapiga kelele?
Ah, salama kaka, salama. Hali yako?
Tatizo nini?
Ah.
Na.
Bwana huyu bwana hataki kunilipa na nishamfanyia kazi zake.
Sasa mzee Alikuniki, kwa nini nataka kumlipa?
We hali umeiona ndani ya karafuu zangu.
Ndio.
Na nimeambiwa nimezitia makonyo, nimetia balaga, nime kila kitu zimetiwa kwa chungio.
Ndio.
Ukatoka unga si kidogo.
Sasa huo ni ubaya wako.
Bado hiyo pesa nimepata grade ya pili mimi sasa. Sasa nitamlipa nini grade ya pili, nitalipa nini? Mimi mwenyewe nimeanguka kibiashara, nitamlipa nini?
Sasa ngojea mzee Alikuniki.
Naam.
Huo uzembe wako mwenyewe.
Haya, kwa nini?
Kwa sababu wakulima wengi sisi sasa hivi tunafahamu kwa kila pishi moja ina kilo 1.5.
Ndio.
Kumbe sio kweli, kwa sababu kwanza upimaji wa nyumbani sio wa hapa. Halafu isitoshe hizi karafuu zina msimu. Kuna karafuu za mwaka na kuna karafuu za vuli, uzito wake unakuwa tofauti.
Tofauti inakuwa karafuu zake hizi nyingine zinakuwa nyepesi, hizi nyingine zinakuwa nzito. Isitoshe, wewe umechukua karafuu umekwenda kutia unga wa makonyo. Sasa huu unga wa makonyo huu ndio ulokufanya wewe karafuu yako zishuke gredi, ipungue gredi. Halafu kadiri utavyopima hizi karafuu kwenye gunia lako, uhakikishe kwamba kunatolewa kilo 1 ya uzito wa hili gunia tupu. Sasa hawa washirika hawana makosa, huu ni uzembe wako wewe, umlipe pesa zake huyu, kwa sababu humo mna walinzi, wakisikia mnazozana watakuja. Imewekwa he.